Kwa hakika mtazamaji, mwenda tezi na omo marejeo nyingamani. Baada ya muda mfupi wa mapumziko, sasa tayari nimerejea hapa studioni kuhakikisha kwamba unapokea taarifa tendeti zenye usawa na ufasaha. Na kama wasemao wanavyosema ni kwamba atanguliaye kisimani bila shaka hunywa maji maenge. Ndo mwanzo tu mkoko umealika maua. Karibu kwenye taarifa hizi, tuna mengi tu tuliyokuandalia, lakini kwanza kabisa ni yaliyomo. Wazee wawili wauawa kikatili na shamba boy na miili yao kutupwa chooni huko Elburgon, kaunti ya Nakuru. Polisi sasa wameanzisha uchunguzi mkali. Mamlaka ya IPOA na tume ya EACC waahidi kushirikiana kwa karibu kuhakikisha ajira ya polisi inakuwa safi bila rushwa. Na mwanamke wa miaka 24 akamatwa kwa kumuua mumewe kwa kisu baada ya mzozo wa ndoa. Familia sasa ikililia haki. Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Karibu. Waziri wa Afya Aden Duale ameapa kuendeleza msako dhidi ya matapeli wa huduma za afya ambao wamekuwa wakipora mabilioni ya fedha za umma. Akizungumza katika kaunti ya Vihiga, Waziri Duale amesema serikali tayari imeokoa mabilioni ya pesa zilizokuwa zikipotea kupitia udanganyifu katika mfumo wa zamani wa NHIF.
The only thing I urge you,
Waziri Duale amesema kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya hospitali na vituo vya afya ambavyo havizingatii kanuni mpya zilizowekwa na mamlaka ya afya ya jamii SHA.
The people who brought down NHIF, you better look for another business. It's not available. SHA is not available. As long as the doctors in our country are very happy. I have solved all the disputes in the health sector. Madaktari mnaona siku hizi wanasifu waziri ama wasifu kina David.
Aliandamana na katibu wa afya Daktari Ouma Oluga pamoja na maafisa wa SHA, ambapo aliwasuta vikali wakosoaji wa mamlaka hiyo akisema kuwa serikali haitatetereka katika kuhakikisha kuwa kila taasisi ya afya inazingatia uwazi na uwajibikaji.
Tutofautishe SHA na NHIF. NHIF tuko na bill ya 30 billion, lakini tumesema we must verify those bills, kwa sababu mimi sina pesa yangu binafsi, rais hana pesa yake binafsi. Ile pesa tuko naye ni ya wananchi, na lazima tuhakikishe the bill we are paying is the right bill.
Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa SHA Daktari Mercy Mwangangi ameeleza kuwa mamlaka hiyo tayari imepokea shilingi bilioni 4 kwa ajili ya malipo ya bima ya afya ya wafanyakazi wa umma na kusisitiza kuwa huduma bora ni haki ya kila mtumishi wa serikali.
We've received 4 billion Kenya shillings from the Ministry of Public Service, and we now have the resources available to be able to pay out claims for the Public Officers Medical Fund Scheme. We are processing claims between today, Monday, and Wednesday, and so facilities and providers should be ready and expecting and expectant of payment of their claims.
Takwimu zinaonyesha kuwa katika kaunti ya Vihiga ni wakazi 250,000 pekee kati ya zaidi ya wakazi 600,000 ambao tayari wamejisajili katika mpango wa SHA.
Waziri, I can attest to you that this county has implemented the one bed, one patient rule.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.
Asante sana Arnold Adidi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, polisi katika eneo la Elburgon, kaunti ya Nakuru wameanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya mume na mke wake wanaodaiwa kuuawa na mfanyikazi wao Pius Machogu mwenye umri wa miaka 72 na mkewe Jerusha Kwamboka.
Mwenye umri wa miaka 70 walionekana wakiwa hai kwa mara ya mwisho siku ya Jumamosi. Hapo jana Jumapili, wawili hao walipatikana wakiwa wameuawa na kutupwa kwenye kisima kwenye shamba lao. Mfanyikazi wa shambani amekamatwa huku msako wa kumtafuta mjakazi ukiendelea. Sheila Chelangat ana taarifa hiyo kwa kina.
Pius Machogu na Jerusha Kwamboka walionekana hai mwisho siku ya Jumamosi baada yao kuhudhuria ibada ya kanisa katika eneo hili. Masaa kadhaa baadaye walipatikana na wenyeji wakiwa wameuawa na kutupwa kwenye kisima katika shamba lao. Hili likijiri baada ya wawili hawa kukosa kujibu wito wa majirani uliokuwa ukiwatahadharisha kuhusu mifugo wao walioonekana katika shamba jirani. Majirani hawa walipofika nyumbani kwa Pius na Jerusha kuwatafuta, walikuta vyumba vyote katika nyumba hii vikiwa wazi, ikiwemo chumba cha wanandoa hawa, ila wawili hawa hawakuwepo.
Fikia saa 5 usiku wakati tulivunja gate tukaingia ndani, tukapata ya kwamba mfanyikazi ambaye ni wa kiume ambaye anafanya kazi ya kuchunga ng'ombe na shamba alikuwa ndani ya nyumba. So baada ya kumuita akafungua mlango, tukamuuliza wenye boma wako wapi? Yeye alisema wamekula sapa na wakatoka wakaenda safari. So baadaye wakati askari wakakuwa wameingia, wakamuinterrogate kidogo, wakamchukua wakaenda na yeye. Wale wenye tulibaki ndio tukakuwa suspicious, tukakuwa tunatembea kwenye boma tukifungua septic tank.
Kilichowatia kiwewe zaidi ni mfanyakazi huyu kukataa kushirikiana nao katika kuwaeleza waliko Pius na Jerusha.
Tulipoangalia shimo ya kwanza ya maji hakukuwa mtu, septic hakukuwa mtu, underground tank hakukuwa mtu, na hizo tanki kubwa ziko hapo. Halafu tukapata kuna shimo moja ilikuwa imefungwa, ikabidi sababu alikuwa amepelekwa na polisi tuvunje kufuri. Tulipoangalia ndani tukakuta kwamba mama ndiye alikuwa anaonekana, alikuwa juu.
Huku mfanyakazi huyo akiwa chini ya ulinzi wa polisi, mjakazi aliyewahudumia marehemu hajulikani aliko na anasakwa na polisi.
Walikuwa wafanyikazi wawili kabla ya siku ya Jumamosi, lakini asubuhi wa kuamkia Jumamosi msichana alikuwa amepotea, hakuwa. Na kulingana na wale ambao waliongea na mama, aliwaambia kwamba mfanyikazi wake alikuwa ametoka na hajajua alipo, lakini inasemekana kwamba mfanyikazi na huyu msichana walikuwa na nia ya kuoana.
Uchunguzi kufuatia tukio hili umeanza huku miili ya wakongwe hawa ikipelekwa katika makafani ya hospitali ndogo ya Elburgon. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na mahakama imeruhusu polisi kumzuilia Bilha Nyaboke aliyekamatwa kwa madai ya kuhusika na mauaji ya mwanamume mmoja raia wa kigeni katika hoteli moja jijini Nairobi. Hakimu mkuu Paul Mutai alitoa amri ya kumzuia Nyaboke kwa wiki mbili. Nyaboke alikamatwa katika hoteli ya Kirubros mnamo Septemba 13, siku ambayo Barnabas Voela alipatikana amefariki. Polisi wanasema Nyaboke ambaye ni kahaba alikuwa katika chumba cha hoteli na mwanamume mwingine wakati Voela anayesemekana kuwa mmoja wa wateja wake wa kawaida alipolazimisha kuingia. Makabiliano yalizuka na Voela baadaye akafa kutokana na majeraha. Mshukiwa mwingine anayeaminika kuhusika bado yuko mafichoni. Wachunguzi waliiambia mahakama kuwa wanasubiri ripoti ya uchunguzi wa maiti, uchambuzi wa kitaalam wa CCTV na tathmini ya kiakili ya mshukiwa. Tuzidi kukutaarifu mtazamaji, na ni kuwa polisi katika mji wa Kitengela, kaunti ya Kajiado, wameanzisha uchunguzi wa kisa ambapo mwanamke mmoja amedaiwa kumchoma kisu na kumuua mumewe eneo la Orata, ikisemekana kuwa wanandoa hao wamekuwa kwa mizozo ya nyumbani ya mara kwa mara. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Ni katika kisa cha kuhuzunisha baada ya mapenzi kugeuka kuwa karaha katika eneo hili la Orata, Kitengela, kaunti ya Kajiado.
Polisi katika eneo hili la Kitengela tayari wamemtia mbaroni mshukiwa wa mauaji ambaye amekiri kumuua mumewe mwenye umri wa miaka 38 usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa majirani wa mwenda zake hapa, wanasimuliwa kuwa kulikuwepo na ugomvi kati ya wanandoa hao wawili kwa muda wa miaka 2 ambayo wameishi pamoja kwa sasa.
Kijana ameuawa na mke wake na chanzo chenyewe hatuelewi.
Kwenye kisa hiki, mshukiwa amedaiwa kukiri kumdunga kisu mumewe pajani na kusababisha mwenda zake kuvuja damu nyingi iliyosababisha mauti yake pindi tu alipofikishwa hospitalini.
Jana saa 3 nasikia jirani akipiga nduru, anasema jirani anaua bwanake. Kuna huyu mama anakaa hii mlango hii side.
Aidha, inasemekana kuwa baada ya mshukiwa kumchoma kisu mwenda zake, mshukiwa alimpigia simu babake mkwe na kumsimulia tukio hilo la kutisha.
Jaribu kuja huku, mama akawa hataki mtu aingie kwa nyumba, na akapigia mama mkwe simu. Hiyo kwa sababu mwanaume alipiga nduru mara moja, akisema huyu ananiua.
Kwa mujibu wa babake marehemu, kumekuwepo na mgogoro wa mara kwa mara kati ya wanandoa hao wawili kwa muda sasa, na juhudi zake za kuwapatanisha ziligonga mwamba.
Sababu niliwalete katika nyumba ya Bwana. Mimi ni mzee wa kanisa hapa Kajiado, na nimekuwa nikiwaombea sana. Nimewaleta kwa kanisa, wameombewa na wamebatizwa.
Babake mwenda zake kwa sasa anadai haki kutendeka kwa mwanawe, huku akiomba msaada kwa wahisani kumsaidia katika shughuli za kuandaa mazishi.
Hakuna kitu unaweza kusolve na kifua. Nchi ina sheria na mwanadamu amepewa sheria na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tufuate sheria za Mungu na tufuate sheria za nchi.
Mama anaeleza huyu mama huwa anapika huyu jamaa. Huyu jamaa ni mlevi. Sasa huyu mama huwa anampika mara kwa mara.
Tayari mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela akisubiri kufikishwa mahakamani kesho Jumanne, kuu mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa kwenye makafani ya Kitengela. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Na uchunguzi wa kifo cha Rex Masai sasa umechukua mwelekeo mpya baada ya mtaalamu wa silaha kutoa ushahidi kwamba kipande cha risasi kilichopatikana eneo la tukio hakilingani na bunduki zozote zilizowasilishwa kwa uchunguzi na huenda kilitoka kwenye risasi ya bunduki isiyo ya polisi. Alex Mwandawiro akitoa ushahidi mbele ya hakimu Geoffrey Onsarigo amefichua kuwa ganda la risasi lililowasilishwa na mamlaka ya usimamizi wa polisi IPOA halilingani na bunduki zilizowasilishwa. Mwandawiro amekanusha uwezekano wa bastola kutoka kituo cha polisi cha Central kuwa chanzo cha risasi hiyo, akieleza kuwa zilikuwa tofauti na haziwezi kuwa zilitumika kufyatua risasi hiyo. Zaidi ya hayo, alithibitisha kuwa kipande cha risasi kilichopatikana kilitoka kwenye risasi iliyofyatuliwa, jambo linalopingana moja kwa moja na ushahidi wa awali kwamba hakuna risasi zilizotumika wakati wa maandamano ambapo Rex alipigwa risasi. Na mahakama ya Nairobi imewataka maafisa wawili wa DCI kufika mbele ya mahakama Oktoba tarehe 1 kuelezea mahakama hiyo sababu ya kusakinisha programu ya ufuatiliaji kwenye vifaa vya kielektroniki kwa washukiwa wanne katika kesi inayohusu filamu ya Blood Parliament ya BBC. Hii ni baada ya maafisa hao wawili kukosa kufika mbele ya mahakama baada ya kutakiwa kufanya hivyo leo Jumatatu. Aidha, hakimu wa mahakama ya Nairobi amewataka kufika mahakamani mwezi ujao ambapo kesi hiyo inatarajiwa kutajwa tena. Kulingana na ripoti ya chuo kikuu cha Toronto nchini Canada, baadhi ya vifaa vya washukiwa hao viliwekwa programu za ufuatiliaji baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi mwezi Mei mwaka huu.
2nd of May venye walishikwa, mimi nimekuwa nimekasirika sana kwa sababu hii kwangu mi naona walikuwa condemned forcefully. Na tena sasa since then hawa vijana wanne wameteseka sana, still wazazi tumeteseka sana, tumegojeka, tumekuwa we are not at Is anytime tuna na tena kuwa frustrated na hii postponement. Tumekuja mara mingi tunaambiwa mtu fulani hakuji, hiyo tunaona like wanyonge tumenyongwa sana, na iwe on our side tufaulu, kwa sababu Jesus Christ is the King of Kings. As much as we have a government na iko na kings, Jesus Christ is the King of Kings.
Na kwa taarifa hiyo mtazamaji, sasa tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, salia papo hapo na zidi kusema nasi kwenye mitandao. Kwenye Facebook tuko live TV47 Kenya, vilevile kwenye mtandao wetu wa YouTube tuko live. Tutumie jumbe fupi tuambie unafuatilia taarifa hizi kutoka maeneo gani. Usiende mbali.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasipuli.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kuanzisha mazungumzo ya wazi na ya haki kuhusu mustakabali wa taifa, akisema Kenya haiwezi kuendelea kujiona kama taifa la dunia ya tatu. Rais Ruto alitoa kauli hiyo Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wakati wa mazishi ya mzee Isaac Ichung'wah Ngugi, baba mzazi wa kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah. Katika hotuba yake, rais alitumia hafla hiyo kuomba uungwaji mkono kwa miradi ya serikali hasa ule wa SHA, akisisitiza kuwa ni lazima uwanufaishe Wakenya wote.
Mzee Isaac Ichung'wah Ngugi alizikwa nyumbani kwake Gikuyu, hafla iliyowaleta pamoja viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Rais William Ruto. Katika hotuba yake, rais alisema Kenya si taifa lililoshindwa bali ni taifa lenye nafasi ya kuongoza kimaendeleo. Alisisitiza kuwa miradi ya serikali yake ikiwemo mageuzi ya mamlaka ya afya ya jamii SHA lazima iwanufaishe Wakenya wote.
Tuweze kuwa na mpango wa afya ambayo itafikia kila mwananchi wa Kenya na kila Mkenya apate kutibiwa bila ya kujali uwezo wao wa kifedha. And that is the spirit behind universal health coverage.
Rais alitoa wito kwa wananchi kukumbatia mazungumzo ya kweli na wazi kuhusu maendeleo ya taifa, akisema ndiyo njia ya kuliondoa taifa kutoka hadhi ya nchi ya dunia ya tatu.
And I want to challenge us as the citizens of this nation. Kenya cannot continue to be a third world country. We cannot continue to be a third world country. We must have a conversation. Just like Mzee Isaac alitoka kule chini, mahali pa umaskini. Leo tukasikia hapa Kikuyu, nyumba yake amejenga ndio ilikuwa nyumba ya kwanza, mpaka bank saa hii ni mteja huko kwa nyumba yake.
Katika ibada, mchungaji aliwakosoa baadhi ya wabunge akisema hoja wanazozijadili mara nyingi hazileti manufaa kwa wananchi wa kawaida.
Tumefanya public participation na inasema wakati mwingine mijadala mlio nayo bunge haitusaidii. It doesn't add value to the country. Yesu akitokea atawakemea. Kwa hivyo make good use.
Viongozi walimsifu marehemu Mzee Ichung'wah aliyefariki akiwa na umri wa miaka 105, wakimtaja kama shujaa aliyejulikana kwa msimamo na uadilifu.
And I left the nurses with instructions, tafadhali, when you are coming to attend to him, either toa uniform ama vaa ka jacket juu asione uniform. That is a great man that we celebrate today. We will always honor him and we will carry on with the legacy, especially the legacy of true love.
Mzee Isaac Ngugi Ichung'wah is speaking to us as one of the fathers of the land, the elders of Kenya.
Lakini mzee had a heart that was larger than life. And we salute him.
Makimuria.
Rais pia alikanusha madai ya mpasuko baina yake na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah, akimwelezea kama mshirika wa kuaminika na kiongozi wa kitaifa aliyesimama na ahadi zake.
This man Kimani Ichung'wah, I call him Anthony. He has taken many bullets on my behalf. He has carried huge burdens on my behalf, burdens that even my own brothers could not.
Hatimaye mazishi haya hayakuadhimisha tu maisha marefu ya Mzee Ichung'wah, bali pia yakawa jukwaa la rais kuonyesha mshikamano wake na bunge na kuthibitisha dhamira yake ya kuendeleza safari ya mageuzi ya taifa. Mike Kagwango, TV47, kutoka katika kaunti ya Kiambu.
Na katika hatua ya kuleta mageuzi katika idara ya polisi nchini, mamlaka ya usimamizi wa polisi IPOA na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wamethibitisha kujitolea kwao kuhakikisha uwazi na uadilifu katika mchakato wa uajiri wa maafisa wa polisi. Akizungumza baada ya mkutano uliofanyika jijini Nairobi, mwenyekiti wa EACC Askofu David Oginde amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya tume hizo mbili katika kupambana na ufisadi katika idara ya polisi nchini. Oginde ameeleza kuwa EACC inaendelea kuchambua jinsi ufisadi katika idara ya polisi unavyoendelezwa na kuwa itashirikiana na IPOA kwa kutoa maarifa muhimu yatakayotumika ili kuzuia visa vya ufisadi. Mwenyekiti wa IPOA Isaac Hassan ameahidi kuwa IPOA itashirikiana kwa karibu na EACC kufuatilia mchakato wa usajili wa maafisa wa polisi ili kuhakikisha ufisadi hauonekani.
Both EACC and IPOA have information that would be useful in helping to instill integrity within the police force, police service. There's an area particularly that has been of great public concern, and this is to do with the recruitment of police. And we have deliberated on some of the challenges that are being faced in that area, and we have agreed that we'll work together as the two commissions to see how we can monitor whatever is happening within the recruitment of our police officers that is soon upcoming, and even the future ones, so that the members of the public can participate in a free, a fair and transparent recruitment of young people who want to join the police service.
We know it's a matter of public interest, the upcoming recruitment, and if we are to seriously consider how to reduce corruption in the force, in the service, I think the recruitment gives an opportunity to the leadership of the police and to the governance institutions to ensure that the intake, the recruitment of the 10,000 officers is done in a more transparent and efficient manner to ensure that there is public confidence in the exercise.
Na mbunge wa Juja George Koimburi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 100 na mahakama ya Nairobi. Koimburi alikanusha mashtaka yote katika kesi ambapo ameshtakiwa kwa ulaghai kuhusiana na mkataba wa ardhi wenye thamani ya shilingi milioni 10. Mbunge huyo alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Robinson Ondieki akikabiliwa na mashtaka manne ikiwemo la ulaghai na kusajili ardhi kwa jina la uongo pamoja na kutoa hati za uongo. Mahakama ilisikiliza kwamba mnamo Machi mwaka 2020 Koimburi na wengine walidaiwa kupanga njama ya kumlaghai Julius Gitonga ardhi lake la hekari 1.3. Kesi hii ikitarajiwa kutajwa tena tarehe 22 Oktoba.
Risk at all.
Na kaunti ya Meru sasa imetangaza mpango wa kujenga ikulu ndogo kama sehemu ya juhudi za kutekeleza azma ya kuipandisha hadhi kuwa jiji, mradi ambao unalengwa kuwa miongoni mwa miradi ya miundombinu ya kukidhi viwango vya maendeleo ya mji nchini. Akizungumza wakati wa kikao cha ngazi ya juu na katibu wa idara ya misitu Gitonga Mugambi, gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia ameeleza mipango ya kujenga uwanja wa ndege pamoja na kutenga ardhi kwa ajili ya ikulu ndogo, miradi itakayosaidia kubadilisha kaunti ya Meru na kukuza uchumi pamoja na uwekezaji. Aidha, mbunge wa eneo la Buuri amesisitiza umuhimu wa kuunganisha maendeleo ya miundombinu na mipango endelevu, huku akibaini kuwa hatua hii itaimarisha mvuto wa mji wa Meru bila kuathiri urithi wa mazingira na tamaduni za kaunti.
It's such a privilege that we have as a community to have a golf course that will be a place for recreation for us and also a tourist attraction for our visitors who are coming from outside Meru and also for ourselves. And thirdly, to set aside land for state lodge, a place where we can be proudly be hosting His Excellency the President and his entourage.
Sasa tudunde viwanjani. Mwanariadha wa taifa Edmund Serem mwenye umri wa miaka 21 alionyesha ubabe wake katika riadha za dunia kwa kutoa medali ya shaba kwenye mbio za mita 300,000 kuruka. Na fainali ya ligi ya CECAFA ya kufuzu klabu bingwa kwa wanawake inatarajiwa kusisimua Jumanne pale Kasarani. Mabingwa wa Tanzania JKT Queens watapambana na Rayon Sports ya Rwanda baada ya timu zote mbili kufuzu kupitia mikwaju ya penalti. Rayon Sports ilitupa nje Kampala Queens ya Uganda kwa ushindi wa mabao 4-2 baada ya sare tasa, huku pia kikosi cha JKT Queens kikiibuka na ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya mabingwa wa Kenya Police Bullets baada ya sare ya bao 1-1. Isitoshe, mapema siku hiyo Police Bullets watakutana na Kampala Queens kuwania nafasi ya tatu.
First of all, I thank God for being with us to this final. It's a great honor, and we know it will be a tough match. JKT is a good team. We prepared well. We have to do everything possible To win.
Kwa JKT Queens kutoka katika mashindano haya bila kikombe ni kwamba tumefeli sana na tutakuwa tumeitia hasara timu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba lengo letu kubwa ni kupata kikombe hichi. Tunafahamu kwamba Rayon ni timu kubwa, timu nzuri, imecheza vizuri kwa disiplini kubwa, lakini tunaamini kabisa kwamba tunaenda kufanya vizuri dhidi yao.
Watanzania hili wamelipokea vizuri kwa sababu ukiangalia Kenya na Tanzania ni nchi ambazo zina upinzani. Kwa hiyo tumecheza na mwenyeji, tumeweza kumfunga jana. Kwa hiyo Watanzania wamefurahi na wanatuombea mema Tanzania, timu ya Tanzania JKT Queens iweze kuchukua ubingwa.
Na mlinda lango wa Harambee Stars Brian Omondi ametunukiwa tuzo ya mwanaspoti bora wa mwezi wa Agosti na shirikisho la wanahabari wa michezo nchini. Omondi ambaye kwa sasa anachezea Gor Mahia aling'ara katika mashindano ya CHAN ambapo Kenya iliaga robo fainali baada ya kupigwa na Madagascar. Brian aliwashinda wachezaji wenzake akiwemo Austin Odhiambo na Alpha Onyango pamoja na bingwa wa Safari Rally Saman Vora na mchezaji wa volleyball Terry Tata kutoa tuzo hiyo.
Umeniita hivyo hata siku.
Nimekuuliza, nimekwambia.
Mtazamaji, kwa namna hiyo sasa mie sina la ziada, ninahitimisha taarifa zetu za upeo wa TV47 jioni ya leo. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, wakiwemo wapiga picha, waelekezi, wahariri pamoja na maripota wetu wote kutoka kaunti zote 47. Bila kukusahau wewe mtazamaji siku zote kwa kushabikia runinga hii ya TV47. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Tunaondoka, lakini salia papo hapo kwa vipindi, burudani na taarifa zaidi. Kwa heri kwa sasa.